Baadaye pia tukiwa tunamaliza tutampa shout out pia chale yetu Shallipopi kutoka kwa Wizkid.
Yeah.
Yeah.
Mara baada ya Wizkid kushare ile video ya Shallipopi Laho,
Charlie.
Yeah.
Yeah.
ikaongeza streams kwa asilimia mingi sana. Nilikuwa naongea na Credo akasema jana alikuwa anaicheck ilikuwa na 8 millions. Lakini right now iko more than 14.
14.
More than 14 millions. Hiyo tu ni impact ya masaa 24 mara baada ya Wiz kuichapa mzee kushare.
Hivi atakuwa ni wizi tu au kuna
Sema na promotion nayo inahusika, lakini Wizkid amechangia.
Lakini promotion ndio, lakini Wizkid kwa asilimia mingi. Unakumbuka Credo last time ulisema
Unajua screenshot yangu ya jana nilikuwa nime screenshot ngoma ambazo zinafanya vizuri kwa pale Nigeria.
Yeah.
Umenipata? Rema ambayo ina mwezi mmoja, ngoma yake ya Baby It's a Crime ilikuwa ina milioni 10 ndani ya mwezi mmoja. Asake Why Love ilikuwa na milioni 5.3, alafu Laho ilikuwa na milioni 9.6 ambayo ni wiki 4.
Yeah.
Kwa hiyo from jana mkuja leo hizo imefika milioni 14.
Oh yeah.
So
Hizo tano zimepanda ndani ya masaa 24.
it just mimi style, lakini sema style.
Yani sitaki kusema kwamba ni Wizkid amesababisha hayo mafanikio moja kwa moja, kwa sababu pia wakati ukiwa una scroll kwenye simu yako hivi unakutana jamaa amesponsor ngoma yake, yani kama ni Instagram, unaelewa, amesponsor kila ukikaa baada ya muda, yani karibia kila siku ukiweka hivi lazima ukutane na hiyo la ho.
Yeah. At the same to me. Yeah, jamaa kaisponsor pia ngoma yani.
So lakini kitu kingine ndo unaweza ukaweka na hiyo support ambayo imeipata kwa
Kaipushi. Yeah.
Lakini
Ambayo kaipata kwa Wizkid, yeah.
Wizkid.
hata ukisema kwenye 100% ya kukua kwenye hizo views, asilimia kubwa ni Wizkid impact yake.
Right.
Kwa sababu si ana direct impact.
Ashindwe kuimpact ngoma zake, impact ngoma.
Hivi unajua last time tulikuwa tunazungumzia impact ya Diamond Platnumz kwenye ngoma ya Chino Kidd. You remember last time?
Yeah, I remember.
Impact ya msanii mkubwa kwa msanii mdogo kwenye ngoma yake ni kubwa kuliko kwenye ngoma yake yeye mwenyewe.
Yeah, naweza nikasema Modo, naweza nikasema huenda baada ya Wizkid kushare maybe kuna views milioni 1 waliongezeka ni sawa, ila usema milioni 5, ila milioni 5 ni wengi sana.
Ambao kama asinge view wasinge kuwepo. Haiwezi kama milioni 5 wote.
Yeah.
Yeah, ni impact ya yeye tu mwenyewe kushare na vitu kaa hizo.
Yeah.
By the way pia ni sawa kwa sababu pia baada ya Wiz kushare kuna wengine huenda ndo walitamani nao wakawa wana repost, kwa sababu hapo repost lazima ni nyingi kwa Wiz.
Yeah.
Ni Wiz kaposti.
Okay. Pia nilikuwa na swali nauliza.
JJ.
Kwa mwaka mzima msanii piga wagaragaza, yani akitoa hits ngapi anakuwa ameua kinoma? Yani ndani ya mwaka mzima ana hit song let's say ngapi? Huyu jamaa ndani ya mwaka mzima ana hizi hit song ni mbaya sana kwa wewe unavyoona as mdau wa muziki. Wengi waga wanaishia kwenye hit song ngapi? 2.
No, mi as mdau msanii tu kwa mwaka ukipata hit song moja, man, umepambana.
Oh yeah.
Yani ukipata hit iwe moja, lakini kuna zile ngoma kali, unajua kuna ngoma hiyo ni mvumo, kuna zile zinazovuma zenye mvumo
Yani umekaza moja. Na sio kwamba unajua wewe, yeah.
Mfumo wa radi.
sasa. You understand?
Ndo nitaka niongelee hapa. Unajua kuna ile kuna msanii fulani anasikia ngoma yake ataona kwamba hii ni hit, hii ni so hit, ngoma tu ni kali, sisi tumeipenda
Alafu kuna zile hii ngoma kali, unaelewa, ziko classic. So kila ngoma ni
Okay.
imetugusa.
hit.
Okay, sawa. Speaking of that, umesema pia unaweza tukaona ni hits lakini kumbe si hits.
Yeah. Ngoma tu imetugusa yani.
February 2022, wakati Olamide anamsign Asake kwenye YBNL.
Yeah. Yeah.
Asake alitoa tracks ambazo nataka mniambie zilikuwa ni hits au zilikuwa ni ngoma tu zimefika kwetu.
Okay, track za Asake ambazo ni hit au so yeah.
Kwa sababu inaonekana ni kama alikuwa na more than 5 hits in a year. Je, ni kweli hizi ni hits au si hits?
All right.
Ya kwanza ni Sugba remix na Burna Boy.
Yeah. Sugba ni hit song.
Ni hit, eh?
Yeah.
Yeah.
So amekuwa na hit moja tayari hiyo hapo.
Yeah.
Yeah.
Peace be upon peace unto you.
Yeah, Peace be unto you. Hiyo ni hit song.
Hiyo
2022, the same year.
Tena naweza nikasema ni massive kuliko the Sugba remix.
Oh yeah, that's number 2.
Yeah.
Terminator, was it a hit?
Terminator is ni ya kawaida classic.
classic song.
So paka Joha, was it a hit?
Joha no ni classic japo ilikuwa ina moto kutokana na kwamba ndio ilikuwa ni video ya kwanza ya kwenye albamu yake baada ya album kuwa official.
Oh yeah.
Unajua Sugba ilikuwa ni utangulizi wa album.
Oh yeah.
Baada ya album kutoka, Joha ikawa video ya kwanza.
Oh yeah.
So ilikuwa inapushwa, ni
Lakini hiyo ni classic song. Mimi naihesabu kama classic
Classic.
classic tu, yani it's
song.
Oh yeah.
not a hit song.
Organize tatu hizo tayari.
Organize is a hit song. Yeah.
So na maana kwa mwaka mzima 2022 Asake alitengeneza hit song tatu.
Yeah, plus collaboration ambazo alishirikishwa na watu, ama piano ilikuwa ni hit song japokuwa ilikuwa so ya kwake. Nini ile na Fireboy DML ile ambayo ndo kama ilikuwa ndo sound yake ya mwanzo na them never see me coming.
They never see me coming.
Ah, okay.
So kwa tafsiri hiyo on 2022 Asake ametoka na alikuwa ni kwa Afrika.
Yeah. Nafikiri kwa Afrika kwa mwaka uliopita 2024 Asake alikuwa ni msanii mwenye hit song nyingi kuliko wasanii wote.
Okay.
Yeah.
Hapo ndo nazungumzia
Na haimbi Kiingereza kwamba ni typically Kiingereza wala sio kwamba ni Kiswahili, no, just lugha fulani vya watu tunaelewa.
Na mwaka 22 Asake hakutoka nje ya Nigeria.
22 20.
22. Hakuwa na, si kama labda hivi 2024 kuna wakina Central Cee, wakina nini, kina Travis Scott.
Yeah, okay, hapo tunaiongelea man, Mr. Money with the Vibe tunaiongelea 2022 kumbe.
Hey.
Yeah, mwaka jamaa Asake amekuwa na hit song nyingi.
Lonely at the Top na yenyewe
Lonely at the Top so 2023.
Hiyo ni albamu yake baada ya Mr. Money with a Good Vibe akafata Work of Art, ndo Lonely at the Top ilikuwa huko ambao alitoka nje ya mipaka, lakini kwenye Mr. Money with the Vibes Asake kaimba peke yake ngoma zote kasoro Sugba remix, ambao the remix pia haipo kwenye album, it's just a Sugba remix.
Yeah. Yeah.
So package yake ile yeye kama Asake, na ndio hiyo nilikwambia alinishangaza kwa sababu alikuwa ni msanii mgeni mbele ya watu, lakini alivyotoa tu tracklist alitangaza tour ya Marekani.
Ayo jamaa bwana.
So jamaa alikuwa na confidence, strategy na kila kitu,
strategy.
Oh yeah.
na amefanikiwa kuja kwenye soko vizuri.
Noma sana mwanangu. So tuko tu hapa na tuko na story mob pia.
Yeah, Nemi, tunabaki zetu Nigeria nini?
Noma, tubaki hapo hapo kabla hatujaenda kule nchini Marekani. Tubaki hapo hapo Nigeria au vipi? Kuna story kuhusiana na Fireboy DML ambaye yeye amefunguka kinoma noma kwenye inaitwa 19th Baby Show.
Yeah. Yeah.
Na jamaa anasema bana yeye alisainiwa na Olamide kupitia WhatsApp. Yaani mtandao wa WhatsApp tu ndo alifanikisha dili lake.
Watu wana confirm tu juu kwa juu.
Na hiyo ni real. Anasema kwamba DM changed my life. Unaelewa bana. So kwa upande wa Fireboy DML, kabla hajatoa ngoma yake ya Peru na kutrendi dunia nzima, Fireboy alikuwa ni dogo fulani tu hivi kitaani anafanya harakati zake, ambaye amemaliza chuo na pia alikuwa anaimbaimba mtaani kwa sehemu ambazo hata hajulikani.
Yeah.
Kwa hiyo ni zile movements za mtaani alizokuwa anazifanya yeye. Lakini pia ye Fireboy ilikuwa kwa upande wake ni mtu ambaye ana nguvu kwenye swala zima la uandishi wa muziki, lakini pia alipata nafasi hiyo ya kuandika ngoma mbalimbali ambazo zilifanya vizuri, lakini pia hata zile movement ambazo alikuwa anazifanya mtaani, familia yake pia ilikuwa haijui, yani kwamba anapitia nini, yuko mtaani anaimba wapi. Familia yake kwa asilimia kubwa alikuwa hawajui, lakini ile ghafla bin vu bana, Olamide huyo hapa akatokea DM. Baada ya kumtumia DM Fireboy, jamaa hakuwa hata ana mpango labda wa kuanzisha lebo au kumsaini, lakini alimchukulia kama sehemu ya familia yake, na ndo ikawa hivyo YBNL akawa kama mwanafamilia. Na baada ya hapo tukamwona Fireboy anatoa ngoma yake ya Jealous ya mwaka 2018 na kupitia record label ya YBNL Mafia Family, ikawa ni ngoma ambayo ilifanikiwa, lakini pia kwa upande wake Laughter, Tears and Goosebumps ni moja kati ya vitu ambavyo vilisababisha, ni project ambayo ilisababisha pia kazi yake ikasogea ya kimuziki kiujumla. Lakini pia aliweza kufanya show mbalimbali kubwa za kimataifa. Fireboy pia ana kolabo kali ambazo zilisababisha jina lake likasimama kwenye bara la Afrika. Lakini pia kwa upande wake bana, unajua kuna zile taarifa ambazo zilitokeaga kwamba jamaa ana private jet mzee. Sasa zile taarifa mama yake mzazi aliamini kwamba mwanae amenunua ndege mzee, lakini ilikuwa ni drama tu za mtandaoni.
Yeah.
Lakini pia kitu kingine kuhusiana na huyu bwana Fireboy, ni dogo ambaye sasa hivi ana albamu yake mpya, unanielewa vizuri, inaitwa Adedoma, inaitwa Adedamola.
Adedamola jina lake hilo. Huyo jamaa Fireboy hilo ndo jina lake Adedamola.
Bwana bwana Adedamola, ki Nigeria hicho.
Yeah, Demola Demola ndo ikaja pale. Okay, DML. Ndo ile DML unayoiona pale mbele ile ni Demola.
Okay. Na hii albamu yake ya Adedamola atazungumzia mambo mbalimbali kama purpose kwenye muziki wake, lakini pia masuala mazima ya growth, namna gani amekuwa kimuziki. Lakini pia unajua huyu jamaa ni mzuri sana kwenye masuala ya storytelling.
Yeah.
Yeah, na saundi mpya, na anasema sasa hivi anasema anakuja na saundi yake mpya ambayo ni Afro Life.
Lelele.
Hii ni mix ya Afro Beats, R&B pamoja na soul. Kwa hiyo tutegemee saundi mpya ambayo itagusa pia hisia za watu kwenye hiyo Adedamola.
Yeah.
Unajua kati ya vile vizazi ambavyo tumekuwa tukiviona Nigeria, Bongo, unajua Bongo wenyewe tulikuwa tuna kizazi chetu fulani hivi tunasema hawa ni new generation wanaondoka, hawa ndio future ya kesho. Nigeria pia tulikuwa tunaona kina Fireboy, kina CK, kina Rema. Kwenye hao wote Fireboy bwana, speed yake ni kubwa kuliko wote.
Yeah.
Sema
Hivi Joeboy yupo kwenye nani yao pia? Ako
inabidi tumwe kwa sababu walikuwa wametoka kipindi kimoja, inamaanisha kwamba 2018, 19, I mean kuanzia 17, acha kuanzia 19 hapa kina Rema, kina Fireboy, kina CK, kina
Oh yeah.
Kuna watu wanasema kwamba jamaa amepunguza spidi.
wengi. Na unajua,
Joeboy.
Fireboy.
I mean unajua wewe kutoboa haimaanishi kwamba ndio ulikuwa unakaza sana. Inaweza ukakaza kiasi ukatoboa, na inaweza ukakaza sana na usitoboe.
For real.
Sasa ndo wanazungumzia wenyewe wanazungumzia matokeo.
So the speed.
Unajua watu wengi hawaangalii kwamba una njia ikoje.
Okay. Nimalize kwanza, mimi nataka niongelee juhudi za mshikaji.
Alright, maliza.
Ukiangalia kwenye hiyo generation yao, mshikaji ndo mpaka sasa hivi ana albamu 4, afu zote zimejaa na zote ukizipima kwenye hizo stream platform YouTube na nini zina hit song.
Oh yeah.
Yani kila album imefanikiwa kuwa na hit song. Unajua kuna wasanii wengine wanatoa album wa haina hit song.
Yeah.
Album ya mwisho ya Ruger ilikuwa haina hit song.
All right.
Hiyo hata mje munipige unyama. Sasa ila mshikaji kwenye hiyo Life Tears and Goosebump alitoa hit song kibao humo ndani, akaja akachia Apollo 2020, hit song zipo kama tatu. Playboy ambayo ndio imemfanya akaenda viral Fireboy DML kwa sababu Peru ilikuwa ipo ndani. Baada ya hapo Adedamola mpaka sasa hivi sioni hit song, lakini kijana endelee kupush.
Na hatua zake.
Wanangu mnaniambia kwamba ameshuka.
Itakuwa si wale season moja pia na wakina Rema.
Yeah.
Sasa wenyewe wanamlinganisha hivyo.
Lakini mimi nalinganisha, unajua nalinganisha mafanikio wapi?
Unajua mashabiki, wewe unalinganisha vizuri ule standard. Sasa kuna wale mashabiki wanalinganisha ile speed hivi, tukiangalia pale Rema alipo na Fireboy speed zao na wametoka muda mmoja.
Yeah.
Mbona zile mabandana tusikie yale maspidi ya Fireboy, bandana hii hapa, Peru, unaelewa eh?
Na kwa nini kwa kutumia kigezo cha Rema tu ndo mfanye jamaa we mdogo?
Yani hata wakitumia references zake sasa kuna ile speed ya Peru, bandana, unaelewa?
Waweke hao wengine. Unajua
Mvumo, yani hajapata ngoma ya mvumo bado.
Mvumo wa radi.
nafikiri unajua kwenye miaka 5, sometimes hata mitatu, inaweza muda mwingine ikawa 10 au sometimes ikawa career yako yote.
Oh yeah. Usipate mvumo.
Kupata global hit ni mara chache sana. Sasa ukimwangalia Rema kama Rema tunaweza kusema global hit yake ni Calm Down tu. Sidhani kama ana nyingine ambayo ilikuwa ni ile imevuma. Ila kati ya wasanii kutoka Nigeria ambao walifanikiwa kupata hizo global hit katika kipindi cha kuanzia 2019 mpaka kuja sasa hivi 25, unaona kwamba kuna Rema Calm Down, kuna Burna Boy Last Last, kuna Fireboy DML alipata hiyo Peru ambao akafanya remix na Ed Sheeran.
Oh yeah. Oh yeah. Yeah. Oh yeah.
Kuna dogo inaitwa Oxlade, Oxlade ile Kulosa, ngoma iliitika yenyewe hadi akapata collaboration na Camila Cabello. Kuna Bayani ambaye Tata iliitika akapata collaboration na Jason Derulo.
Oh yeah.
Kuna Asake Lonely at the Top akapiga na nani huyu bidada ha.
HER, right?
So unagundua kwamba wa Nigeria wana hizo bahati za kupata hizo global hit, na unaweza ukiipata hiyo usiipate tena hiyo. Nakwambia hivyo kwa sababu D'banj alifanyaga Oliver Twist ilikuwa hit sana, ila hakuwa ikurudi pale.
Sema maajabu yapo.
So hizi global hit pia zinakuja na pressure nyingi, zinakuja na pressure nyingi. Maana ukimwangalia mtu mwenyewe kama Fireboy DML, so yeye kwamba aliplan kufanya kazi na Ed Sheeran. Ed Sheeran ndo alipenda ngoma na akasema huyu jamaa nani huyu, yuko wapi?
Ilitokea.
Hebu tufanye jambo, umenipata?
Oh yeah. I remember that.
So the pressure ya kuipick rekodi yako inakuwa ni kitu fulani kikubwa, na ukiangalia mshikaji anajitahidi kupush. Unajua nijaribu kufuatiliaga baadhi ya mahojiano yake. Jamaa kuna vitu anakuambia, kuna vitu vingi alikuwa anaona kama sio, kuna vile vitu wewe naye mwenyewe ukivipimia unaona kama hichi mimi siwezi kufanya hata iweje, yani mimi sifanyi. Eti mimi modo kabisa inaonekana nimefanya hivi. Ila anakwambia baada ya kupata pesa aligundua kwamba michongo mingi inafanyika tu afu fresh.
Alright. Bana, ngoja tuendelee hapo au vipi eh? Tubaki hapo hapo Nigeria.
Yeah.
That's why nakwambia tunaendelea hapo. Katika tukio la kushangaza kabisa, kwenye mgogoro wa kifamilia ambao watu wengi walikuwa wanaangalia nini kinaendelea, wengine wakiamini, wengine wakisema da, hii michongo hawa jamaa inakuwaje?
Yeah.
Unajua mwisho wa siku ni ndugu, Na ni mapacha lakini ni ma brothers na wamezaliwa familia moja.
Yeah. Mama mmoja.
Na yeah, nazungumzia familia ya Okoye. Peter Okoye maarufu kama Mr. P kutoka kundi la P Square. Yeye kwa upande wake bana ametoa ushahidi mahakamani dhidi ya kaka yake mkubwa na meneja wa zamani wa kundi lao la P Square. Na kaka yake huyo anaitwa Jude Okoye ambaye ndo alikuwaga meneja wao kwenye kesi ambayo ilikuwa inasikilizwa katika mahakama kuu ya shirikisho jijini Lagos mbele ya Jaji Alexander Owoye. Na kwa upande wake bana, yeye hapo anasema kwenye kesi hiyo inamhusisha Jude na kampuni yake ya Northside Music Limited katika mashtaka 7 ambayo yanamkuta Jude Okoye.
Yeah.
Na hayo mashtaka yanahusiana na utakatishaji wa fedha, na zaidi ya yote bana, yeye hayo masuala ya utakatishaji wa fedha ni zaidi ya naira bilioni 1.38, dola za Kimarekani milioni 1 na paundi 34,500. Lakini pia Peter ameeleza kuwa baada ya kuvunjika kwa kundi la P Square mwaka 2017, aligundua kuwa kwa upande wake bana kuna akaunti za benki ambazo yeye alikuwa hazijui kiundani. Unanielewa vizuri bana, na anadai kwamba Jude Okoye ndo alikuwa anazisimamia. Na lakini pia alianzisha kampuni yake mpya ya Northside Music Limited, na kwa upande mkubwa 80% ya mapato ya record label hiyo, 80 ilikuwa inasimamiwa na mke wake, 20% ndo anasimamia Jude Okoye. Umenipata vizuri hapo kwenye technique eh?
Oh yeah.
Yeah.
Alafu pia kitu kingine, ye Peter anadai kwamba alinyimwa zile taarifa za kifedha na data za malipo ya mirabaa kipindi hicho akiwa kama P Square. Kwa hiyo alikuwa ajui. Na hiyo hapo ikabidi amrudie alikuwa wakili wao wa zamani wa kundi la P Square, ambapo kwa sasa hivi huyo wakili Keyamo ni waziri wa usafirishaji wa anga, na kumuuliza kuhusiana na hizo taarifa za mapato. Jude Okoye alikana mashtaka na yote. Alikana mashtaka yote, na kikubwa ni kwamba hawa ndugu wanaendelea kushtakiana, lakini taarifa zaidi kwamba huyu kakana, huyu kathibitisha ilikuwa hivi. Kesi bado inaendelea mahakamani.
Okay.
Updates zitaendelea kuhusika. Lakini kubwa zaidi, kundi limevunjikaga mwaka 2017. Kipindi hicho anasema taarifa alikuwa hazijui za mapato. Lakini kaka yake Jude Okoye yeye amefungua ni kampuni ya kusimamia muziki. 80% za mke wake, 20 ndo za kaka yake. Kwa hata ukimshtaki hiyo kampuni ambayo unasema imebadilishwa ile aliyoifungua, yeye ana hati miliki zote.
Unajua hapo kwanza cha kushangaza ni kwamba mshikaji anajitetea kwa yani ili kakake apatikane na hatia.
Umeona hiyo tekniki hapo?
Umenipata? Unajua kuna ule mchongo kwamba ai bwana kuna pilau limeletwa hapa. Umenipata? Ili pilau tuwape The Cruise.
Hebu acha na mfano wa pilau.
Nakuja kwenye mfano bwana wa pilau.
Na njaa.
Hebu zungumzia kitu kingine.
Oh, pilau nyama.
Pilau na drive away.
Ah, okay. Yaani mifano ilikuwa sio kwamba na base kwenye chakula tu. Nilikuwa nataka nitoe mifano mingi before sijafika kwenye main point. Kwamba kuna pilau hapa la The Cruise.
Oh yeah.
Ah, au The Cruise ndo mnajulikana nyie kwa kuwa na pilau nzuri.
Yeah.
Kwa hiyo likionekana pilau sehemu, ili pilau la The Cruise.
Nani pilau? Sema sema.
Ila leo imekuja kwamba mbona kuna watu wametumwaga mwaga pilau hapa wamechafua. Kwa hiyo jamaa ndo pale, sema unajua mimi hata kipindi pilau likija kule mimi nilikuwa sioni. Unajua eh?
Yeah.
Kweli.
Kwa mchongo hapa ni kesi ni ya utakatishaji.
Yeah.
Okay.
Umenipata?
Oh yeah.
Ila Mnyamwezi ndo anasema kwamba mimi nilikuwa sijui chochote, hata pesa yenye account yenyewe nilikuwa si access.
Okay.
Umenipata?
Yeah.
So jamaa kiasi kwamba ni the way anavyojitetea, the way msala unavyomwangukia brother.
Nasema brother, unaona kama msala unaweza hilo jumba bovu laendelea linaweza likamrukia kabisa likamwangukia.
Aya. Sasa kwamba kesi ishakuwa ngumu huku brother.
Lakini unajua sijamwona mwenzake akiwa anatoa ushahidi wowote au anaizungumzia hii.
Yeah.
Imekuwa ni kwa upande wa Peter.
Na hapa uoga naonaga na ndo hao washikaji wawili ndo waga wanazozana sana. Design kama Paul mwenyewe rude boy amekuwa yuko zake kimya. Anaacha watu wagombane huko juu kwa sababu ye unajua rude boy yeye yuko kitu kimoja na brother.
Kakao bwana Jude, kwa sababu bado Jude anamsimamia Rude Boy.
Kwa hiyo bado wenyewe wako vizuri. Ngoja tuiache tujue hii taarifa itafikia wapi, maana kwa updates zozote ambazo zitajiri si tutawasogelezea hapa wasikilizaji wa The Cruise.
Yeah.
I love that.
Yeah.
Bwana, sasa
Tutawasogelezea.
Yeah.
tukidondoka pale
Kusogelezea, I love it.
Marekani ipo hivi, ukitaja jina la 50 Cent, wengi wetu tunamkumbuka kama rapa mkali wa In The Club au boss wa Powers na BMF Black Mafia Family, lakini guess what? Huyu jamaa bwana sasa hivi anaingia rasmi kwenye ulimwengu wa filamu za kutisha au horror movie, horror film, na sio tu kwa kufanya fanya kambi au bila kuleta mambo ya msingi, bali anakuja na filamu ambayo inaitwa Skill House, filamu ambayo imetajwa kuwa ni ya kutisha kiasi kwamba mtu mmoja kwenye crew wakati wana shoot alizimia kutokana na the way alivyotishika.
Okay.
Unajua wanasema kinyago cha kukichonga mwenyewe hakikutishi, ila umnyamwezi bwana watu walifanya mambo ya kutisha mpaka akazimia.
Kile
Na anajua tunaigiza ila yeye akazima.
So unaweza ukaimagine kiasi ni kwa namna gani hiyo movie inatisha.
Oh yeah.
So Skill House imesimuliwa na Josh Stolberg, jamaa aliyeshiriki kwenye franchise ya Saw, na inahusu influencer 10 waliodanganywa na kuingia kwenye content creation house ya kishetani ambako kila challenge ilikuwa ni lazima mmoja afe wengine wapone. Yani hiyo lazima ni kuna mmoja afe mmoja apone. The story of movie ndio ipo hivyo. So ndani ya cast kuna washikaji ambao ni mastaa kama Bryce Hall, Hannah Stocking na rising star Jacob Skidmore ambaye yeye namnukuu anasema kwamba filamu hii ni mchanganyiko wa influencer, drama na horror vibes, damu, makuchakucha, mashindano ya mtu kufa, ndo filamu hiyo inahusu hivyo vitu. So kilichonivutia zaidi ni eti kuna scene ambayo kameramani, achana mtu wa cast tu, kameramani alipoteza fahamu kwa hofu, na 50 Cent kama kawaida yake bwana aliamka akaenda akampa mashavu mshikaji ambaye ndo rising star Jacob Skidmore, akasema kwamba bwana, hii scene la kutisha limekaa kinyama zaidi yani.
Kazi nzuri.
Kwa Mnyamwezi mpaka akashangaa, yani mshikaji kaja kaamka kule kuja kunipongeza kwa sababu jamaa kazimia. Yani kama sasa kama tuna play part hapa tumetisha.
Umeua.
Jamaa kazimia.
Yeah.
So Skill House inatarajiwa kuwa ni moja kati ya filamu za kutisha zitakazozungumzwa sana mwaka huu, ukizingatia ni dunia ya influencers, lakini kwa namna ambayo hatujawahi kuiwaza, basi watu wa filamu, movie za kutisha, watu wametoka kuangalia mafromu kwa manini bwana, hii hapa inakuja Skill House kutoka kwa mtu mzima 50 Cent. Kama umeona moto wa Powers na Stars na movie zake ambazo anafanya za Powers, yeah, tutegemee mazuri hapo kwenye mambo ya kutisha.
Yeah.
Hivi mwanangu, unapenda filamu za namna gani?
Napenda movie za Wamarekani kwanza. Those black Americans.
Na Black Americans
Crime tuseme ni zile za crime, sijui watu wanauza madawa, sijui watu
crime.
Namna gani anatoka pale?
wanaenda club, sijui mara wanafanyaje zile some stripping thing na vitu kaa hizo.
Unatafuta nini huko?
Oho.
Bwana, unaweza kututumia ujumbe mfupi kupitia namba zetu hapa studio ambazo ni 0683802966 kutuambia na wewe unapenda movie za aina gani, ni drama, romantic,
Hizo ndo ijapokuwa pia za drama sometimes huwa naziangalia.
Sema hata za horror na zina kitu pia.
Horror waga mimi
Sema kuna zile ambazo zimepitiliza sasa. Yaani unaona
unajua
wale watu ambao ni
kabisa hizi impo.
kwa nini sipendi horror?
sci-fi zile.
Mi sipendi horror sipendi na hizi pia za kina sijui ma Superman sipendi kwa sababu I don't see the reality kwenye zile mambo.
Sema horror inakuwa na reality man, ukiangalia From
Huyo ana.
Sasa horror mtu unakuta eti mtu eti zombie, eti mtu anatoka kwenye makaburi.
vitu vinatoka kwenye macho,
Hey.
so kweli.
Sasa kweli bana.
Bwana, nikibaki pale pale Marekani before Nemi sijakuachia kijiti.
All right, all right.
Kwa nini kijiti?
Tuendelee.